Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Kwa majina naitwa Rajabu Kanduru, wananifahamu kama Roja Mganda. Tukio ambalo silisahau katika maisha yangu la nililonusurika kufa ilikuwa kama miaka 5 iliyopita hivi. Nilikuwa naendesha teksi za kukesha usiku Buguruni pale Kimboka pale, mitaa ya Kimboka pale. Kwa hiyo pale tulikuwa tunakesha usiku, tunabeba abiria. Hasa siku moja alfajiri nikawa nimepakia abiria. Mzee mmoja hivi nikawa nampeleka Ubungo. Nikabeba nikamfikisha kituoni Ubungo, nikawa narudi kituoni Buguruni kuja kufanya kazi nyingine. Sasa ghafla nikaja nikakuta kuna simu pembeni. Bonge la tambo liko pembeni pale. Kuja kuangalia bonge, kipindi hicho Mchina ndo anaingia baba. Nikasema kweli sasa zali ndo hili. Jambo kitu cha kwanza kukichukua kufanya nikatoa line. Baada ya kutoa line nikatoa line nikaweka pembeni, nikasema yes. Sasa leo neema ndo hii. Na kesha kila siku naamka na hela ndogo, leo na mzigo wa maana. Yaani sikukaa sana kijiweni, nikaondoka zangu nyumbani, nikaenda nikaiacha simu. Alafu nikalala, nikapiga sana usingizi. Najua shangwe baadaye oya oya. Sasa ikafika muda kusema ngoja nirudi kijiweni. Kumbe bwana yule mzee alipoona ile simu imepotea akagairi safari, akarudi pale pale kijiweni. Kurudi pale akawa anauliza, bwana kuna mtu alinipakia hapa, nimesahau simu yangu. Mimi narudi tu na dawa kwa bwana simu ya mzee. Kwanza nikavunga, nikasema mimi sijachukua simu. Kabisa sijachukua simu. Mwisho nikaona hii hapa itakuwa balaa, sababu kila mtu ananiangalia mimi macho. Nikaona poa bwana, simu iko nyumbani. Simu iko nyumbani. Line nimetoa. Sasa basi nenda katuletee hiyo simu. Nikatoka pale nikaenda nikachukua simu. Huu mpaka maskani nikaelekeza kwake. Kumbe bwana yule mzee mjeda, alafu kachafuka hatari. Nikaelekezwa pale mimi na gari yangu na kimeo changu mpaka nyumbani kwake. Nikagonga mlango, hodi. Nikafunguliwa, ingia kijana. Nikakuta mzee kavaa taulo katulia, hana hata wasiwasi. Kaa hapo kijana. Sema leo kimbembe. Simu iko wapi? Simu hii, asante. Line, oh mzee, line mimi nimepoteza. Line umepoteza? Sasa tunafanyaje? Na mimi simu yangu, line yangu ndio kila kitu. Mara kidogo akaita vijana wake. Oya vijana njoeni. Katokea mibaba. Unajua mibaba? Kama minne hivi. Maana kila mtu kashika mkanda. Baba nilikula mikanda. Kula mikanda, kula mikanda. Mwisho wa siku mtu mmoja akasema sikia mnamkosea huyo, akaenda akachukua kidumu cha mafuta ya taa. Kwanza nikasema leo sasa, leo nakutana na Israeli hapa. Mamangu mtu yani ile kwanza pap akachukua mafuta ya taa akaanza kunimwagia. Gigi, akachukua kiberiti. Hey, mimi naona kama unanitania vile kiberiti kinawashwa. Hey, nikaona leo hatari. Nikaanza kupiga kelele, mama mnaniua, wananiua. Baada ya hapo tena nikawa nimekata fahamu, nilipiga sana. Baada ya kustuka ndo nikakuta wameniinua hivi, wananitoa nje. Kutembea siwezi, humu mote nimepigwa sana mikanda, mirungu. Umeona? Baada ya hapo nikatoka, nikawa nachechemea, nikaegemea gari, nikaingiza kwenye gari, nikawa naendesha. Nimeendesha mpaka nyumbani. Unajua Uswahilini sisi tunapaki sehemu CCM. Nimepaki hivi kaingia. Baada ya kutoka hapo ndo nikabidi niende nyumbani kulala. Kuamka asubuhi sikuweza kufanya chochote. Mwili unauma, shida tupu, dawa ni kazi ya dawa tu za kupunguza maumivu. Hilo ndo tukio ambalo silisahau katika maisha yangu. Sijawahi kukutana na kichapo kama kile. Sijawahi kukutana na, sijawahi yani kuwa nasikia tu watu wanamwagia mafuta taa kuchoma moto. Hiyo ndio ilinikuta mimi. Hiyo ndio kitu ambacho hatari iliyonifanya mimi ninusurike kufa.